Mambo bana, umependeza.
Poa. Asante.
Hapa hivi mtoko wako wa kawaida ukipendeza kama hivyo unatumiaga cash ngapi?
Bei ya kawaida sana.
Cash ngapi?
50,000 haizidi.
Umependeza sana, nimependa sana viatu vyako.
Asante. Fake news.
Miss Photogenic. After that nini ambacho unajishughulisha nacho hasa?
Najihusisha na biashara ndogo ndogo, ujasiriamali.
Ya experience ya kuwa Miss Photogenic na saizi nakwambia experience ya kuwa Miss Photogenic na saizi unajishughulisha na biashara. Hiyo kushift kutoka kwenye Miss Photogenic kwa maana ya industry ya burudani na nini mpaka kuingia moja kwa moja kwenye ujasiriamali ilikuwaje?
Ujasiriamali nimeanza before ya Miss. Kwa hiyo Miss nimekuta nikiwa nafanya ujasiriamali. Yeah, kwa hiyo hainipi effect yoyote.
Tumekuwa tunaona washiriki wengi sana ambao wanatoka kwenye masuala ya kujishughulisha na umisi na nini, wakitoka huwa wanakuaga labda wanajishughulisha na shughuli za kijamii na vitu vingine kama vipi. Kwa upande wako imekaaje? Ushawahi kujishughulisha na mambo ya kijamii na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, shughuli za kijamii nishajishughulisha nazo nyingi. Kama uelimishaji rika, ya kukanza watoto wa kike hasa mikoa ya Kanda ya Ziwa, Mara, Musoma nilikotokea mimi mwenyewe ya. Nishafanya kitu kama hicho, nishatembelea kwenye mashule. Yeah.
Miss Photogenic ulikuwa ni mwaka gani?
2018.
After that hujawahi kujishirikisha labda au hujawahi kufikiria kuingia kwenye mashindano mengine kama Miss Tanzania au kitu?
Nimejiandaa, nitashiriki mwaka huu.